Na akanieleza juu ya watumishi wa Burundi
Kandi Imana irambwira kubw'abakozi bakorera mu Burundi, cyane cyane abungere, babandi Imana yahamagaye mu kuri,
na hasa wachungaji wale ambao Mungu amewaita mwenyewe, waliumizwa mioyo yao sana
bababajwe imitima yabo cyane
kwa sababu ya zile roho ambazo zilikaa kwenye anga la Burundi na zikatumia maajenti wengi kuwaumiza mioyo.
Kubw'impwemu zabaye hejuru y'igihugu cy'u Burundi zikarungika abakoresha babo kuza kufatamira Uburundi.
Nao wakawa wanatumika, wanamtumikia Mungu, lakini kama misukule, watu ambao hawaoni faida katika utumishi wao.
Nabo bagakorera Imana ariko ukamengana abantu bariko barakoreshwa, ariko Imana igiye kugarura uburenganzira bwanyu.
Bwana akaniambia tangu sasa utumishi wao utaitwa heri.
Imana igiye gukora kuvuga ngo ukora kwanyu Imana iragushize hejuru.
Kitu ambacho wataona ishara, wataona watapendwa hata na wale washirika ambao mara nyingi wamekuwa wakiwageuka, watapendwa na kuhurumiwa,
Ikimenyetso kigiye kugaragara ni iki:
maana mara nyingi walitumika kwa huzuni,
kuko kenshi mwakoze mubabaye,
kwa mateso.
Mubabajwe.
Pamoja na hayo mateso
Kubw'ibyo niyo mibabaro muri iyo mibabaro mwaciyemo,
waliopitia, Bwana akaniambia wana sifa moja tu ambayo amewapenda hao watumishi, kwa sababu sio watu wa kugeuka geuka.
Imana irambwira ngo reka ndabavuge ko icyiza bavuze ko kuko mutari abantu bahindagurika,
Ni watu wavumilivu.
Ni abantu muzi kwihangana.
Bwana akaniambia hakika nitafungua ufahamu wao,
Imana irambwira ngo by'ukuri ngiye kugurura ubwenge bwabo, ubwenge bwabo bw'impwemu,
ufahamu wao wa rohoni, na wataenda kuwa watu wa baraka sana.
kandi bagiye kuba abantu b'umugisha mwinshi cyane.
Na ishara atakaofanya kwa wale watumishi ambao Mungu aliwaita mwenyewe,
Kandi ibimenyetso Imana igiye kugaragaza kuri abakozi Imana yahamagaye by'ukuri, Bagiye kubona bino bimenyetso.
wataona ishara hizi. Kila atakayemwombea wakiwa kanisani, iwe ni mgonjwa, iwe ni tatizo, watu watafunguliwa.
Umuntu wese uzosengera, Abantu bose mugiye gusengera bose bagiye kubohoka.
Ndipo heshima ya watumishi wale itainuka juu sana.
Aho rero icyubahiro cyanyu kizoba gishyizwe hejuru.
Ndipo akaniambia toka sasa hawa watumishi wasijidharau tena,
Imana irambwira ngo kuva muri uno mwanya ntimusubire kandi kwikengera,
wajikubali jinsi nilivyowaita,
nimwiyemere nk'uko Imana yabahamagaye,
wala wasiige namna nyingine, wamsikilize Mungu, wafanye kile ambacho Mungu amewaitia.
Ntimwigane uwo ari we wese ariko mukore icyo Imana yabahamagariye,
Maana Mungu anaenda kuwapa heshima kubwa,
kuko Imana igiye kubashyira hejuru cyane,
na wengine wataanza kuitwa mataifa mengine,
kandi n'abandi mugiye guhamagarwa n'ibindi bihugu, kandi Imana igiye kubarongora ibihishurira ubwayo.
na Mungu atawaongoza akijifunua juu yao. Hebu sema amina kama unanielewa.
Reka uvuge amina nimba ubyumva.